Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Nurati, we ni rafiki yangu, we ndo mwandani wangu. Mimi na wewe ni marafiki wa kuiva sana, kiasi kwamba hakuna usichokijua kuhusu mimi, hakuna nisichokijua kuhusu wewe. Kama nilivyokuambia kwamba mimi nataka uwe mke mwenzangu. Nimeangalia sana nikaona hakuna mtu ambaye anafaa au anastahiki kuwa mke mwenzangu zaidi yako, kipenzi changu. Tafadhali naomba ukubali.
Mamu, mimi nimekusikia, lakini kwenye jambo zito kama hilo, kwa kweli acha nijifikirie, maana siwezi kukurupuka tu na kujibu haya sawa. Acha niendelee kujifikiria, wakati ukifika mimi nitakupa jibu mpenzi.
Sawa Nurati, rafiki yangu kipenzi, lakini nikuombe kitu. Wakati unafikiria usisahau kwamba mimi ni rafiki yako.
Nalijua hilo, ni rafiki yangu kipenzi sana, na nakuahidi sitakuangusha mpendwa wangu.
Sawa.
Gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu. Kitaka shutemu utapata, kitaka kulala utapata. Yani sichagui, natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha. Yani gesti kama gesti, sometime naipenda, sometime inanipa stressi. Indo gesti yangu. Yani kila siku kesi, kutwa migogoro, vulugu na mapolisi. Indo gesti yangu. Wananibia mashuka, gesti yangu. Wanapasua na chupa, gesti yangu. Kila siku kumekucha, wauni wanachabu kuona mapicha picha. Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani.
Eti zinuna nasikia bia eti nchungu eti.
Tamba.
Bia tamu. Watu waseme eti bia chungu eti.
Sema
Vipi kijana?
Ah, safi mzee.
Safi. Habari?
salama.
Sasa nahitaji huduma. Nahitaji huduma chumba.
Sasa hapo unataka chumba, unataka vyumba mzee?
Yaani nahitaji chumba kimoja special kwa ajili ya mgeni wangu.
Huyu ndo mgeni wako huyu.
Sasa si nimekuja naye hujui kama ni mgeni wangu?
Huyu mgeni mwanafunzi huyu.
Wazee chumba.
Sasa mimi mwenyewe ndo napata wasiwasi. Si mwanafunzi kabisa huyu mzee, unataka wengine ndani kufanya nini mzee?
Sasa ni kinachowasha. Kwani siku zote mimi nakuja hapa kufanya nini?
Sasa si mwanafunzi huyu.
Sasa ni mwanafunzi, wewe unavyomuona akiwa nje ni mwanafunzi, lakini tukiwa ndani mimi na yeye, mimi nakuwa mwanafunzi, anakuwa mwalimu.
Nisikilize nikwambie. Hata kama mnaenda kufanya mambo yenu na kwenye gesti yetu, ndani ya gesti kuna sheria na nje ya gesti pia kuna sheria za kiserikali. Hatuwezi kuruhusu wewe na huyu mwanafunzi wako.
Huo sasa ni wivu.
Babu we, kama hawataki tuenzetu, twende kule tunakwendaga siku zote huko.
Ah, hichi kizoefu hichi.
Alafu sio swala la kwenda siku zote. Nilitaka leo relax, uenjoy. Kwani siku zote ninapokupeleka sipajui?
Sehemu yenyewe kuenjoy hapa.
Kuna vyumba vikali.
Vyumba vikali kwa hawa watu waliopo hapa. Naomba tuondoke bwana, tunachelewa. Mimi nawahi bwana.
Alafu waliona kama wanatukomoa.
Watu komoesie wamekwama.
Hapa kwa wazi. Ni jumba mibovu ilivyojaa tena. Twende baby.
Yaani babu sikupendi wewe. Na kitakukuta kitu wewe, lazima ufungwe wewe.
Sasa mimi nataka nipendwe na wewe.
Yaani umenitoka kama nguo zangu za kitoto.
Mwekundu kama papai.
Ovyo.
Sasa sikiliza tufanye kitu. Unajua mwenzako unakaaga na waza, na sisi tuchukue chumba basi tujue huko ndani wanaenda kufanya nini.
Na
Mimi kwa kweli sijuagi watu ndani wanaenda kufanya, tuchukue chumba.
alafu nyie ndo mnasababisha mnaita watu ajabu ajabu hapa. Umenielewa eh? Wewe na wewe babako MKOJANI.
Naweka dogo dogo lakini unafoka.
Jishaue tu.
Bila shaka ni mgeni hapa.
Wewe umejuaje?
Unaelewa kwa sababu kwa huku kwetu tunaelewa sisi mtu akiwa mgeni na mtu akusa tunaelewa. Mimi naitwa Mikisi. Sawa? Kama naitwa Mikisi, kikubwa nahitaji kuzungumza na wewe. Sasa sijui unaweza kunigawa nafasi.
Mimi naogopa kuzungumza na waume za watu, nisije nikapigwa bure hapa.
Sasa kwa hiyo unamaanisha kwamba mtu akikuta watu wamesimama, si ndio? Hata kama ni mume wa mtu. Kwa hiyo anaweza kaisha tofauti kweli?
Mimi siwezi jua kama umeoa au hujaoa. Mke wako akinifuma hapa na mashoga zake wakaja wakanipiga wakanichangia.
Nisikize mtoto mzuri, sawa? Mimi sina mke wala sina mwana, sina demu, sawa? Wewe kuwa huru, kuwa free. Mimi nimekuelewa mtoto mzuri. Na nikikuangalia kabisa naona kabisa sio pisi hapa. Yaani kweli ni mgeni, kabisa unaonekana ni mgeni. Alafu mimi ndo napenda tu kama nyinyi.
Ah. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Sina maneno mengi, kikubwa mimi nimekuelewa. Ushanielewa? Na kama nimekuelewa, nahitaji muda wa kutosha sana kuongea na wewe.
Wewe usiniambie. Kwa ndo chini ya miembe hivi kama mijusi.
Sijamaanisha hivyo. Mimi nakusikiliza wewe kwa sasa.
Sawa, kama unanisikiliza mimi. Omi, twende sehemu nzuri kama ni baa wapi, tunywe, tule, tuenjoy. Mambo mengine yaendelee, sio kusimamishana hapa kwenye miti kama mijusi jamani.
Hapa sasa mimi nimeamini kama wewe kweli ni mgeni. Hicho ndio kitu ambacho mimi napenda.
Mume wangu. Mume wangu,
Vipi tena mke wangu wakati kodi ya meza nishaacha hapa?
wala si kwa ajili ya hiyo.
Ila
Mume wangu, toka tumeongelea lile swala la kwamba wewe uoe, nikakushauri umuoe rafiki yangu, ukaniambia nikupe muda, mpaka sasa hivi upo kimya, hujaniambia chochote.
hilo ni sawa mke wangu, na ndio maana nilikwambia unipe muda kwa sababu hilo jambo ambalo ulizungumza sio jambo la kukurupuka. Lakini anyway, kitu ambacho mimi nakuomba kwanza, kwa sababu rafiki yako wewe mimi simjui na sijawahi kuona naye hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo ingekuwa ni vyema zaidi kwanza nimuone rafiki yako. Nikishamuona rafiki yako, uwepo wewe, niwepo mimi na huyo rafiki yako ili tuweze kuzungumza. Baada hapo mimi nitakupa jibu.
Sawa, lakini si upo tayari?
Ya, nipo tayari.
Shida si ni kumuona tu rafiki yangu? Basi sawa mambo, haina shida.
Okay. Basi mimi ngoja niende kazini bana. Nakutakia siku njema.
Sawa.
Tiki tiki tiki, baki salama basi.
Hey, karibuni.
Asante.
Mmependeza wenyewe. Kaka umekuja na mwanamke mkali. Dada mambo.
Poa tu, sijui wewe.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kendi.
Hii wao, jina lako zuri. Kama mwenyewe ni mweupe, kama Mturuki. Jamani. Ehe, nikuletee kinywaji gani?
Ah, mimi juice tu kama unayo au soda.
Mtu mzuri kama una kunywaji juice na wewe. Kunywa hata viwaini waini.
Ehe, niambie kuna waini gani?
Zipo waini nyingi lakini hata kunywa wale mabinamu wanne sio mbaya.
Mabinamu wanne?
Haya, tambala.
Kwani si zimeisha zile?
Sasa zingeisha na wewe ningemwambia zipo tena ni tambala. Chukua shoga yangu kuletee.
Kwani
Sawa.
mnauza shilingi ngapi kwanza?
Ah, ile pale 25,000.
25 lete.
Aya shoga yangu nakuletea eh?
Ah, sawa shoga.
Yule ni yeye mzee. Kabisa kwa macho yangu yule ni yeye. Siwezi kubahatisha hata siku moja, sura yake naijua, nimekaa naye ndani ya miaka 16 namjua.
Ni yeye nani? TID?
Ni yeye dada Kendi.
Kendi?
Dada Kendi nimemuona kabisa for two blenders.
2 years.
Blender. Macho kwa Kiingereza anaitwa blender. For two blenders nimemuona kaka na mwanaume.
Ah, wewe bana wewe unapenda kuleta leta utani wenzako, hata hatuna mudi ya utani, unaleta leta utani. Umemwona wapi?
Mzee yuko pale kaka na mwanaume, twende tukalianzishe.
Tiri tara tiri tara. Unavopayuka akikusikia kitutoroka, tutapata ushahidi gani nyumbani? Lazima uongee taratibu ili nikihakikisha ni yeye, ni kitendo cha kwenda kumkaba na kuendelea na vitu vingine.
Twende mzee, kaka na mwanaume kabisa, kaka wamekaa hivi kabisa, alafu kuna mambo kabisa wamekaa kimahusiano.
Ni foro.
Mzee ni yeye kabisa. Twende tukalianzishe mzee, mchuzi wa mbwa unanyewa wa moto mzee.
Njoo.
Ah, baby. Ah, kiukweli nimeenjoy sana kuwa na wewe.
Mi pia nimeenjoy.
Kweli?
Eh.
Hii. We, Mikendi yule.
Si umeona kipindi kile? Ni yule yule mtoto wako Baby Candy.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.